Na mtazamaji wa Manara TV, tuko Kongo, tupo Lubumbashi na hii sehemu inaitwa Sekela. Hii ni sehemu ambayo Watanzania wote ambao wanaishi hapa Kongo wamekuja hapa, yaani hapa ndo maskani yao, wanakutana, watabadilishana mawazo, lakini pia yupo Mama Manji pale anafanya biashara ya jezi, jezi mpya ambazo zimetoka za Young Africans, lakini za msimu uliopita zote anafanya biashara hapa. Hii sehemu ni maarufu sana kwa Watanzania, inaitwa Sekela. Tupo hapa kuweza kuzungumza na Watanzania ambao wako hapa, tutapiga nao stori nyingi sana kuhusiana na mchezo wa leo kati ya TP Mazembe pamoja na Yanga Africans. Nikukumbushe huku mchezo utakuwa ni saa 9 za alasiri, lakini kwa upande wa Tanzania itakuwa ni saa 10 kamili za jioni, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, mchezo ambao una msisimko mkubwa sana na watu wengi wanasubiria kuona nini ambacho kitaenda kutokea baadaye. Lakini taarifa zinasema kwamba TP Mazembe mchezo huu ameuchukua kwa uzito mkubwa sana. Wanataka kuonesha kwamba TP sio ile ambayo watu wanaichukulia poa. Wanataka kumaliza sio nafasi ya mwisho na kuweza kumaliza nafasi nzuri ili kujiweka mazingira mazuri ya kujipanga katika michuano ijayo inayokuja. Lakini Young Africans wao wana wachezaji ambao wamezaliwa hapa Kongo, wengine wakitokea Lubumbashi, lakini kuna wengine ambao wanatokea Kinshasa. Mayele yeye anatokea Kinshasa, lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao wametokea hapa ikiwemo ni Jean Baleke, mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amezaliwa hapa hapa na amechezea TP Mazembe. Ukiuliza kuhusiana na stori zake za Baleke, watu wanamwongelea sana Baleke kwa sababu ni mtu ambaye amekulia hapa. Kaa katika Manara TV, lakini pia usisahau kusubscribe, tutakuletea mengi ambayo yanaweza kujiri leo katika uwanja wa Estadio TP Mazembe Englebert. Asante.
Vibaya mno, vibaya mno.
Mchezo wa leo.
Nimetoka Impala, sehemu moja naita Kimbembe, kuja kuwafuata wananchi toka asubuhi, mvua yetu jua letu.
Nini kimekuhamasisha zaidi kuchukua umbali mrefu kuja hapa?
Aisee, mimi ni wananchi, yani mimi ni Yanga damu rafiki.
Yanga lialia.
Yanga lialia, piga ua.
Bwana, mashabiki wa Yanga mnaonekana kujiamini sana licha ya kwamba mko katika ardhi ya ugenini.
Piga huwa garagaza.
Yani leo hatoki, mwamba hatoki leo.
Atoki.
Pale mbele tuna Festo Kalala Mayele na Kennedy Musonda. Acha kabisa kaka.
Yaani kabla nyie hamjafika sisi tushafanya mambo pale.
Yupo kwao lakini pale.
Yaani haina shida.
Na mzembe mzembe.
Mazembe hatoki.
Yanga haina nyumbani, enda ugenini.
Nini ambacho kinakupa kujiamini zaidi?
Yanga hii sio ile unayoijua wewe ile.
Tumejipanga, tuko imara.
Ile Yanga ya Nchimbi sio hii.
Yanga ipi? Ya Faisali.
Ya hii sio Yanga ya Nchimbi kaka.
Yanga sio maana.
Tofauti sio?
Ah sana. Ina Festo mbele.
Yanga ya hivi.
Acha kabisa, hatoki mtu.
Bwana, TP Mazembe wao wanasema hawataki kumaliza wa mwisho kwenye kundi. Hiyo ni fedheha kwao. Kwa hiyo mechi ya leo ni kufa au kupona kwao.
Yaani afe kipa afe beki.
Watake wasitake. Yaani watake wasitake.
Lazima afe.
Sasa hizo kauli hazikutishi?
Watake wasitake.
Azintishi. Mimi najiamini kaka, na timu nzuri.
Iwe mvua iwe jua.
We angalia.
Walikufa tatu kwetu.
Toka nimefungwa na watoto wa Limamba mpunga hao mpaka leo sijafungwa.
Tulieni kwanza, tulieni moja moja.
Sasa nani ananifunga? Hakuna timu ya kunifunga. Mwana Stidi mwenyewe alibahatisha. Muda wote alikuwa anaomba mpira uishe.
Bwana, leo Moise Katumbi atakuwa ndani ya nyumba. Hii ni kuendelea kuweka hamasa kwa ajili ya TP Mazembe kufanya vizuri. Wewe TP Mazembe, kipi ambacho ukiangalia kinaweza kikakutisha zaidi au kikakutetemesha?
Kaka usiwe na wasiwasi. Mimi pale kwanza karibu yupo na habari hiyo. Karibu yupo GSM tajiri yuko pale.
Kwa leo vita ya matajiri wanakutana.
Yaani vita matajiri.
Vita ni vita mura.
Kulia karibu, kushoto engineer. Kuna mheshimiwa Abbas Tarimba. Baba umeiona hii? Sport Pesa. Hela.
Wewe unahisi leo matokeo yanakuwa vipi labda?
Hela. Ah, tunatia mbili tu. Si hatuna pressure, mbili safi.
Mbili.
Tuko tatu tukokosa mbili.
Nani na nani haya kwa mfano?
Ah, kama kawaida Festo Kalala Mayele. Kennedy Musonda.
Twende.